Wakati wa zamani mvua ilikuwa ni ishara ya baraka kubwa sana na ambayo Mungu alikuwa ameamua kuwaonyeshea watu wake. Na hivyo kwa sababu ya mbaraka huu ambao Mungu alikuwa anawapatia watu wake, aliamua kuwaonyesha kwamba mbaraka wake huwa na misimu. Hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kumshawishi Mungu kuileta mvua, ila ni kwa sababu ya upendo wake kwa wanadamu, na ndivyo akaileta mvua. Mvua inaashiria mbaraka mkubwa na upendo mkubwa ambao Mungu anawaonyesha watu wake. Haijalishi wewe ni nani, mvua inakunyeshea, umetenda dhambi haujatenda dhambi, Mungu anampatia kila mtu mbaraka, haijalishi yuko kwenye wadhifa gani. Huwanyeshea wote, wema na waovu, maskini kwa matajiri, kwa sababu watu wote mbele za Mungu tuko sawa. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kumtumainia yeye, rekebisha njia zako, lakini amini hajakuacha. Endapo atakuwa amekuacha, hapana, ni wewe ndiye utakayekuwa umemwacha Mungu. Utatanga mbali na yeye, lakini yeye kila siku ni mkono uko wao, yuko karibu na wewe kukusaidia wakati wa taabu.